Mambo ambayo wakati mwingine yametuletea majuto katika maisha yetu, hasa yale yanayohusiana na maisha yetu. Mwanamke Mshunami aliponyamaza kupiga kelele kwamba ana msiba, kule kunyamaza kwake ndiko kulikosababisha mtoto wake akafufuliwa kutoka kwa wafu. Na mimi nataka nikuombe sana. Tunapita kwenye changamoto nyingi kwenye maisha yetu, lakini pia tuna ndoto na maono na mipango mbalimbali kwenye maisha yetu. Ukitaka ile mipango na yale maono yasife, angalia sana ni nani unazungumza naye nini. Usifunue moyo wako kwa kila mtu kwa sababu tu anakuita shoga, shosti, rafiki, ndugu, kindakindaki hivyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Alichokifanya huyu mama mpaka mtoto wake anafufuliwa kutoka kwa wafu ni kanuni ya asili ya kulinda moyo, kwa sababu ndani ya moyo ndiko kuliko na chemichemi za uzima zilizosababisha mtoto wake kufufuliwa kutoka kwa wafu. Ni mambo mangapi umewahi kuambia watu na yakafa? Hesabu tu. Unapoondoka hapa, naomba uondoke ukiwa angalia ni mambo mangapi ambayo umewahi kutamka ukawaambia watu na hayakwenda tena. Fursa za kusoma, fursa mbalimbali kwenye maisha yako, fursa za kibiashara, fursa za mahusiano, fursa mbalimbali ambazo umewaambia watu na once zikaishia hapo hapo. Lakini pia Biblia inasema kuzimu na uharibifu vinasema tumesikia kwa masikio yetu. Wapo watu ambao wamekuja kwenye maisha yako pengine wewe bila kujua, na wale watu wana sikio la mauti na uharibifu. Na kuna watu ambao hapa duniani akifahamu jambo lako limekufa, akilisikia pia limekufa, akiliona limekufa. Angalia sana ni nani unamwambia nini, kwa sababu ipi. Kuna watu ambao wana masikio ya uharibifu na mauti, na wao ni uharibifu na mauti ndani yao wamebeba baadhi ya watu. Na angalia sana ni watu gani ambao unazungumza nao. Mtu mmoja alinisikitisha, alimbeba mtumishi wa Mungu akampeleka kwenye saiti yake, nyumba nzuri, kijana mdogo amejenga gorofa nzuri mahali pazuri. Alafu yule mtumishi alipofika, kitu cha kwanza akasema, "Hey, hii nyumba ni ya kwako? Ndio maana mnarogwa nyie hapa mjini." Huyo ameenda kubariki nyumba. Sasa wewe, anasema aliomba anabariki nyumba, lakini mimi mwenyewe roho yangu ilikuwa inaniuma. Anasema nilipomaliza kabidi nipige simu kutafuta msaada wa haraka, manake neno la kwanza alilonitamkia ni kurogwa, na amekuja kufanya maombi. Sikio la uharibifu na mauti. Kwa hiyo uangalie sana ni nani ambaye unashiriki naye katika zile dreams ulizo nazo. Tumsifu Yesu Kristo.